Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini akizungumza kuhusiana na polisi ambao wamekuwa ni tofauti na kipindi cha nyuma, kwani kipindi cha nyuma walikuwa hawawezi kukaa na polisi wakazungumza, bali hivi sasa wamebadilika sana, kitendo ambacho kinamtia faraja na kinamfanya yeye aamini kwamba sasa utu upo ndani ya polisi na kuendelea kuwapatia hongera ya hatua ambayo wamefikia. Na hapa anazungumzia kuhusiana na polisi, namna ambavyo wamekuwa na utu sasa na amekuwa akielewa kuhusiana na kila ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kinahitaji, na wao kama Chadema wataendelea kuunga mkono na kuweza kuwafanya wanaishi katika mazingira mazuri na wanafanya kazi zao huku wakiwa wanafanya vizuri kabisa. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Peoples. Oya, sogeni hapa basi nipate mzuka. Mama vipi huko? Mko poa? Nimewamisi siku nyingi eh? Mimi nilimkacha yule jamaa yule bwana. Alitaka kuchukua kichwa. Ikabidi mwachie vumbi, si imekaa poa? Eh? Mimi nilitii sauti ya Bwana bwana, nilisikia Lema, mchukue mama na mtoto. Uondoke mpaka nchi nitakao kuambia. Ingekuwa ungefanyaje? Unasepa sio? Sasa ndugu zangu, tunafanya mikutano ya kisiasa ya kuwatangazia kwamba tarehe 27 mwezi wa pili, Jumanne kesho kutwa, Arusha itasimama. Arusha itasimama. Juzi tulikuwa tunakagua barabara na polisi kutoka makao makuu na RPC. Tunapanga namna gani watatulinda. Hadi nikawauliza, hivi nyie ni wale wale polisi ama nyie mmetoka New York? Sababu hao mazoea ya kuwepo, sio? Sasa najua wenzangu wameongea sana, na nafikiri mchungaji Msigwa atapaswa kuongea sana, mumsikilize. Ni kichwa hichi, si mnakijua? Hiki kilikuwa kikisimama bungeni lazima watu watafutane. Huu ni mkutano wangu wa pili, na nikitoka hapa taenda Olorieni kuwakumbusha na kuendelea kuisengenya CCM jinsi ambavyo imetufanya kuwa maskini. Hali ni mbaya sana sasa hivi ya maisha, mbaya sana. Ukitaka kula wali nyama usiku wa leo ni 6,100. Jumlisha nyama kilo shilingi 10,000, 16,000. Ni 16,000. Ukiweka viungo shilingi 2,000 ni 18,000. Kama mama anafanya umachinga anakwenda mjini, anakaa Murieti, ukaweka nauli 1,500, yani kwenda 700 kurudi 700. Maana yake ili ule walinyama kwa siku unatakiwa uwe na shilingi 20,000. Uongo mama zangu? Mimi nilikwenda kununua chakula hapa hapa karibu na Impala. Mchungaji Msigwa, nilipoenda nikanunua viazi, magimbi, nyanya, pilipili hoho na vitunguu na vitu vingine, matunda. Wakaniambia shilingi 53,000. Nikahisi wameniibia. Nikasema, mama zangu jamani, mama zangu, mimi mtu wenu tena mnataka kunifanyia hivi, imefikaje? Nikamwaga vile vitu kwenye siti ya nyuma ya gari ili turudie kuhesabu. Nikakuta kuna kitu alikuwa amekisahau cha 9,000 ikafika 63,000. Nikajiuliza moyoni, mama ntilie, dereva bodaboda, machinga na mfanyakazi anayefanya kazi baa ama hotelini anayelipwa 120,000 anawezaje akaishi tena Tanzania?
Ukiwa unalipwa mshahara wa 300,000, inatakiwa matumizi yako yasizidi shilingi 2,000 kwa siku. Kwa mtu anayelipwa 300,000 ama 400,000 ni mwalimu, anafundisha Lemara ama kule VETA, atapanda gari shilingi 750 kwenda, atarudi kwa 750, hiyo ni 500,000. Kwa wiki kuna siku 5 za kazi, atatumia nauli 7,500 kwa wiki, maana yake 30,000 kwa mwezi. Mwalimu mwenye mshahara wa 400,000 huyo, akiwa na watoto 4 ama 3 na mume wake, chai asubuhi usiweke Blue Band, usiweke peanut butter, weka mkate mkavu na chai kavu, watatumia shilingi 3,000. Uongo mama zangu? 3,000 mara 30 ni 90,000, kwa sababu lazima hayo chai. Jumlisha 30,000 inakuwa 120,000. Akila mchana, sema ameamua kula wali marage, ugali marage ama ugali marage ama ngogwe, atatumia shilingi 11,000, 10,000. Nimeshapiga hesabu. Kwa mwezi ni shilingi 300,000.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.